Sasa rudi nyuma kidogo.
Asante sana Mr. Speaker. Wale watu wanaongea hawajaishikwa na DCI, ndio maana unaona wanapiga kelele hapa. Mimi ambaye nimeshashikwa na DCI mara 5, siwezi penda DCI wanishike tena. Nilisarenda. DCI si uoga. Ile gari inakuwa na sindano, kisu, nyundo, panga, kila kitu, bunduki. Kama hujaishikwa na DCI unaweza ongea mbaya, lakini ile siku utasinachua na DCI tap. Wakati mmoja alishikwa, uliona akitoka matopeni venye ilikuwa uso ilikuwa inakaa sura mbaya, macho moja iko right, ingine iko south, mdomo iko north, mdomo ingine iko South America.
Leo umesoma.
Amepigwa mpaka amejisahau. Mimi ndio nilitibiwa, askari akinipiga anakufa mbele yangu. Mimi ukinipiga hivi ngumi moja, usipolipa milioni 5 unakufa. Asante Mr. Speaker kwa kunipea hii nafasi. Mimi leo sitaki kuongelea mada Speaker. Ile time umenipea ni yangu. Mimi nataka kuongelesha Akothee kwa sababu hiyo ni time yangu. Nikimaliza mimi naenda. Time yangu ikiisha uniambie niende. Nataka niongeleshe huyu mwanamke anaitwa Akothee. Tafadhali Akothee, kama uheshimu watoto wako, heshimu watoto wetu, kwa sababu watoto wetu wanakaa social media. Mr. Speaker, ni jambo la aibu. Niliingia kwa nyumba, mtoto wangu wa grade 6 amescreen Akothee, ananiuliza huyu amevaa nini?
Eh?
Anaona
Eh?
suruali nyeusi na madoadoa.
Wacha.
Nataka niambie Akothee, Mr. Speaker, Akothee ako na vijana wakubwa wameoa na ako na wasichana wameoleka. Wewe nyamaza kino. Mr. Speaker, wewe sasa tuseme ni wewe. Tuseme ni wewe Mr. Speaker, umekaa na msichana wa Akothee kwa nyumba, umeshakula sapa, unaona mama mkwe kwa TV anatokea amevaa kitu kingine, suruali, utaangalia.
Kwa TV. Wa. Wa. Hiyo ni aibu.
Siwezi angalia.
Mr. Speaker, mimi nataka niambie Akothee, kwa kimila yote ya Waluhya, mimi natoa mfano ya nyumbani ya Western, kimila yote ya Waluhya, ukishapeana mahari mwanaume wa kwanza, venye bibi yangu nimepeana mahari, hakuna mwanaume ako na ruhusa ya kupeana mahari kwa hiyo boma. Hiyo ni ukweli. Akothee amepeana mahari na wanaume 10, na kama hajaridhika na hao wanaume, mimi naomba Akothee challenge, akuje niende ninunue mzinga nikunywe pombe ishe, niingize kwa hiyo matako yake, kwa sababu hajaridhika na wanaume.
Wacha.
Hiyo vitu anatuonyesha, ukitamani mwanaume unamfanya mbele kwa mbele. Mimi nasema chupa. Akothee hajaridhika na wale wanaume ametembea na wao wote. Prince Indah ni amekula harusi, hajamaliza mwaka mmoja, anataka kuvunja ndoa ya Prince Indah kwa nini?
Wewe tulieni kwanza, kaa kando, usiongee. Hapa hakuna uchaguzi. Milele na milele ni Randere na Majoni.
Hiyo tumekubali.
Kuna mtu anapinga?
Hakuna.
Na hapa pia ni demokrasia.
Ehe. Ehe.
Tangaza mdozi wako, mimi nitangaze mdozi wangu.
Ehe. Asante.
Na hapa ni shamba la mawe.
Asante.
Ukweli ama si kweli?
Ukweli.
Lakini Raila sana. Raila baba sana.
Baba Agwambo, Agwambo.
Yes.
Asante.
Na Ruto.
Sasa mimi nilikuwa nasema hivi, Mr. Speaker, nataka niambie huyu mwanamke, nataka niambie Akothee akuwe na heshima kwa watoto wetu. Mwisho nataka niseme mambo ya serikali kidogo. Mr. Speaker, Omoje ni rafiki yangu.
Ah, nani nyamaza.
Songa kwa media hapo jamaa akachukue.
Oria, we ni mtu wa mchele, nitaambia Anne Kagure kuitia mchele umsupport. Nyamaza. We ni mtu wa mchele. We ni Mr. Speaker, nyamaza.
Songa kwa media.
Nyamaza.
Oria ushaongea.
Oria nyamaza, umeongea nikinyamaza.
Ongea, nimenyamaza.
Nitaambia mama Anne Kagure kuitia mchele umsupport. Wewe ni mtu wa mchele. Na mchele kilo moja ni 30 bob. Uitie mchele ukule ulambe masahani usupport mama Kagure. Hata wewe unadanganya Babu Owino. Babu Owino ako upinzani. Wewe ulienda State House, ulienda nini? Ulienda nini? State House ulienda nini? Babu Owino, Oria ni kazini wako. Oria ndio panya, anauma anapuliza. Oria ni panya, anauma anapuliza. Mimi nataka niseme Omosh ni rafiki yangu, tunafanya na yeye biashara. Na huyu ameamua two term, na mimi ni mtu wa one term. Lakini juzi tumeenda kwa mdozi Isili tukapiga suti, suti ile tulikuwa tunafanya advertisement. But mimi nataka niseme hivi, Mr. Speaker, for a bigger respect, kwa sababu Moshe amekuja, yeye alisema Mende ikisimama na Ruto atawacha Ruto apigie Mende, lakini amebadilisha akili yake, anasema Ruto two term, na mimi bado niko kwa one term. O, siwezi. Omosh ni rafiki yangu, tunafanya mambo mingi na yeye, ananisaidia na mimi namsaidia. Ni demokrasi kuamua mahali yako, na ametangaza ni two term. Wakina Oria hapa wakiingia kwa kamera wanasema one term. Pesa ikisikika ya two term wanaenda. Hiyo ni malaya ama si malaya? Hiyo ni malaya ama si malaya? Hiyo ni malaya ama si malaya?
Huyu Nuru alikula
Hiyo ni malaya si malaya?
Order, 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 order.
pesa ya Sudi.
Hiyo ni malaya ama si malaya?
Huyu alikula pesa ya Sudi.
Wewe nyamaza, toka nje, toka nje.
Ah, alikula pesa ya Sudi ama kukula?
Nani?
Hebu nyamaza.
Kwa nini?
Oria,
Kwa nini?
Nyamaza kidogo.
si unaona huyu?
Alikula pesa Sudi ama kukula?
Si unaona? Si unaona?
Kwa nini anatuita kwa kamera?
Si unaona?
Wacha kuita jina.
Kwa nini?
Oria wewe ni malaya.
Kindiki hakumsaidia. Kindiki alimsaidia ama hakumsaidia?
Oria wewe ni malaya.
Nuru, Nuru, Nuru.
Sudi alimsaidia kumsaidia?
Asante, asante.
Wacha kuita mtu malaya.
Wewe mtulia bwana.
Sawa, sawa, sawa.
Wacha kutoka hapa, wacha kunishikanga hivyo.
Sawa, sawa.
Let.
Mwachaneni hata sisi tuongee.
Ah, sijamaliza.
Order, order.
Lazima tuongee.
Nitafunga hii bunge.
Bunge ishe.
Tutafunga bunge.
Nitafunga hii bunge. Hebu acha hii kitu.
Mama, bunge ishe.
Hivi vile mnacheza nitafunga hii bunge. Nuru ongea tufunge hii bunge.
Mr. Speaker,
Order, order.
mimi naongea hivi kwa roho safi. Watu wako na democracy kwenda kwa State House.
Hebu step moja nyuma. Kila mtu.
Lakini ukishatangaza msimamo, kaa kwa msimamo.
Step moja nyuma kila mtu. Behave ni kama
Mwisho, Speaker, nataka nikuambie wewe ni mtu wa one term, two term.
Tuta.
Wewe ni mtu wa two term, mimi ni mtu wa one term, lakini tunaheshimiana. But wewe sikukuona kwa State House, lakini wale watu wa one term tuliona wakikula mchele, wakikunywa soda, na mchele kilo moja ni 30 bob. Mwisho nataka niambie Ruto, nataka niambie Rais Ruto, tunakupongeza kwa kupea vijana wetu challenge wakipiga ile timu tuko nayo Sunday inaitwa aje? Zambia. Wakipiga Zambia unawapea 2.5. Vijana mjitume na tufike fainali. Mimi nafurahia venye vijana wanacheza kabumbu, na mimi nataka Kenya ikuwe Kenya inabeba CHAN, ikuwe Kenya inabeba CHAN.
Umekuja late.
Huyu mtu anasema nirudishe pesa kwa Sudi, mimi nilipa 700,000, yeye akapewa 1,000 State House, na mimi sikupewa.
Remember sasa. Ateka poko Ateka poko rumo. Komo muzu nanu podonge. Musu ana poko biro
Mimi niko mbele, nilinunua kisiagi, yeye amenunua kinyasa ya white, yeye amenunua kinyasa ya white.
Matieke jonge. Sawa Nuru.
Niko mbele. Thank you, Mr. Speaker.